Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Endelea na darasa yetu ya kusomeshana tafsiri ya Qur'ani. Ikiwa tuna tafsiri juzu amma, tumeanza wiki iliyopita kwa iftitahi ya suratul Fatiha. Leo tunaanza mubashara juzu amma, kuanza kwa suratul Naba, sura ambayo kwamba ni makia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anza bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaaluna, juu ya jambo gani wanaulizana Makuraish. Makuraish walikuwa na jambo wakiulizana, wakinong'enezana wao kwa wao, kila mmoja anapinga, itakuweje, itawezekana, ni kweli, ni vipi? Kwa Mwenyezi Mungu anauliza, kisha yeye mwenyewe ndiye atatupa habari ni kitu gani ambao kwamba wanaulizana. Anasema amma yatasaluna, juu ya jambo gani wanaulizana hawa Makuraish. Anin naba'il azim, je, ni kuhusiana na habari kubwa, habari mzito, habari ambayo kwamba imeweza kuwashangaza Makuraish, habari kubwa ambayo kwamba haina kifani. Alladhi, habari ambayo kwamba hum, wao Makuraishi, fihi, ndani yake, mukhtalifun, wametofautiana. Hii ni habari kubwa, wanazuoni wanaitafsiri kwa kauli tatu. Kuna walosema an-nabaul azim ni risalatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni utume wa Muhammad ndio an-nabaul azim. Wengine akasema an-nabaul azim ni al-Qur'anul Karim. Wengine wakasema an-nabaul azim ni kuhusu kiyama, na ndio kauli ambayo kwamba tunaitumia sisi kwamba an-nabaul azim ya amma yatasaaluna anin naba'il azim, an-nabaul azim ni kuhusu kiyama. Kwa hiyo Makuraishi wanaulizana, je, kiyama chiko? Je, kunao kufufuliwa? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mnukuu yule mmoja katika Makuraishi akisema man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, alichukua mfupa na akaanza kufinyanga na kusokota kwenye mkono huku unamwagika unga, akisema man yuhyi al-'idhama, nani atakayekufufua hunu mfupa, wa hiya ramim, nao umetakalika umekuwa kama toka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu nini? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, waambie yule aliyoumba mara ya kwanza ndiye atakayeweza kuregesha. Sababu kuanzisha kitu ni shida kuliko kurekebisha. Hapa Wito tuko na mafundi wangapi wa magari? Wingi, si ndio? Mafundi wa simu wingi. Kuna mfundi mmoja ashatengeza simu, hii ni simu imetengezwa Wito hii. Iko simu? Lakini mafundi wa simu ikiharibika na mtu wa kutengezea fani wako. Lakini mtu wa kutengeza simu hakuna. Magari hapa hutengezwa, lakini mtu kuunda gari lake hakuna, sababu kuanzisha kuunda kitu ni ngumu kuliko kukirekebisha. Kwa Mwenyezi Mungu aambia qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala mara, yule aliyeweza kuianzisha ilikuwa hakuna mfupa akauleta, kuregesha ni rahisi, sababu kuregesha ni kutanga, ni kukusanya ile toka ile mfupa ile mtanga wake kufanya nini, na maamuru idha arada shay'an yaqulahu kun fayakun, ule mtanga utakusanya arudi kwa mfupa ushakuwa. Tabu ni kuanzisha ule mfupa. Kwa yule alioanzisha anaweza kuregesha, na hii ndio jambo kwa Makuraishi wakiwa wana tashdid nalo, haiwezekani. Wakiuliza kwamba nani ambao kwamba ataweza kufufua, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Makuraishi wanaulizana aidha mitna, je, tutakapokufa, wa kunna turaban, na tukawa ni mtanga, mfupa umeoza umekuwa ni mtanga, a inna lamab'uthun, je sisi tutafufuliwa? Kwa Makuraishi wanaulizana hii ni habari ya kufufuliwa ni kweli? Mwenyezi Mungu asema nini? Kalla, komekeni, sayalamuna, mtakuja kujua. Thumma kalla, kisha komekeni, sayalamuna, mtakuja kujua. Lakini utajua wakati gani? Hatta zurtumul maqabir, pale utakapokuchiwa kaburini sasa ndipo utakapokujua, na wakati umekupita. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lao mngejua elimu ya yaqini, latarawunna aljahima, mtauona moto, thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kisha mtauona moto. Kwa hiyo utakapokujua ni pale utakapokufa, na utakapokufa utakuwa umechelewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awaambia Makuraish, kalla, komekeni kupinga na kuulizana ulizana kuhusiana na habari ya kiyama. Sayalamuna, mtakuja kujua, je ni kweli au si kweli. Thumma kalla, kisha komekeni, sayalamuna, mtakuja kujua. Alam naj'al al-ardha, Mwenyezi Mungu anawauliza Makuraish na anawamuuliza kila mtu, alam naj'al al-ardha, kwani hatukuijalia ardhi mihadan, kuwa ni mlezi, ay mumaddadan lilkhalaiqi dhulula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia, je, hatukuifanya ardhi tukaitandika ikawa ni dhalilifu kwa wanadamu, ikawa ndio mlezi? Unapata chakula chako katika ardhi, unapata nyumba yako katika ardhi, unakata miti, unakata bloki, unapata udongo, unajenga nyumba. Nguo zako unazipata kutoka na ardhi. Sufi ndio inatengezewa nguo, ni mti unamea kutoka katika ardhi. Kwa hiyo anasema alam najil ardha mihada, tukijalia ardhi ndio mihada, tandiko ama ndio mlezi wenu. Waljibala autada, na tukajalia majabali ndio vigingi vya ardhi. Ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka majabali ikawa mzito, sababu ardhi inaogelea katika anga. Kwa hiyo lao ingekuwa haina majabali mazito, ingekuwa inapelekwa na upepo, tusingeweza kuishi, ingekuwa kila time ni mtetemeko ya ardhi. Kwa hiyo anasema lam naj'al al-ardha mihada waljibala autada, na majabali ndio zigingi za ardhi, imeweza kuziwia ardhi. Wa khalaqnakum azwaja, na tukawaumba mke na mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu ni kutuumba wanawake na wanaume. Lao ingekuwa watu wote wanawake, ingewezekana? Singewezekana maisha. Nani angezaa? Nani angekuwa baba? Nani angekuwa mama? Ama watu wote wanaume, wewe mwanamume ndo uzae, wewe mwanamume ndo ingia jikoni fanya nini? Upike, uketi, ufue, uoshe zombo. Ingekuwa maisha ni dhiki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuna mwanamume na mwanamke. Mwanamume ana kazi zake Mwenyezi Mungu amempa, amemjalia ndio kwenye kuzifanya na amewakilisha yeye azifanye, na mwanamke naye ana kazi zake ambapo kwamba yeye yuwafanya. Tunasema min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa khalaqnakum azwaja, tumewaumba mke na mume. Kama tulivyowaumba tunaweza kuwaregesha. Kama tulivyojalia ardhi ni mihada, vile vile iko siku tutaambia idha zulzilatil ardhu zilzala, mmeingia katika ardhi mmekuwa mitanga, iko siku tutaiambia ardhi toa kile ambacho kwamba kiko katika tumbo lako, sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi na akaweza kuturegesha ndani yake. Yeye ndo ametutoa, minha khalaqnakum, katika ardhi tumewaumba, wa fiha nuidukum, kisha tutawaregesha tena katika ardhi, mtakufa mtazikwa kwenye ardhi, mtakuwa mtanga kama ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atatoa tena katika ardhi. Waja'alna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu ni pumbao la miili. Haya yote ni kuonesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Kwanza ameumba ardhi, akaumba majabali, akatuumba wake na waume, akajalia usingizi ni subata, ni starehe ya mwili. Umefanya kazi, umechoka, unatakana kufanya nini? Ulale. Ukilala ukiamka bado umechoka. Kama ulikuwa umechoka, umefanya kazi nzito, ukilala ukiamka ile machofu yote fanya nini? Yameshaishi. Kwa hiyo tunasema ja'alna naumakum subata, na usingizi ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Lau mtu atakosa usingizi siku 40 atakuwa mwandazimu. Lau akosa usingizi siku 40 usilale kabisa, utakuwa mwandazimu. Na ndio utaona wale waraibu wingi ambao kwamba hawapati usingizi, akili zao huchange. Mtu utamwona ni mtu na akili zake ni kama hana akili, huifanyia mambo ndivyo sivyo. Sababu gani ya kukosa usingizi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni pumziko la miili yenu, linaregesha afya, linaregesha siha. Na usingizi unatakana ulale kwa masaa 8 kwa siku. Kilala zaidi utachoka na itakuwa badala kuwa ni kukupa na siha mwili, italeta uzivu katika mwili. Kilala masaa 8 usiku, masaa 6 au masaa 7, na mchana ulale lisali moja, inatosha. Ndio inakuwa ni usingizi ambao kwamba unakuwa na afya na ni usingizi ambao kwamba unakupa siha na nguvu katika mchana mzima. Waja'alna al-laila libasa, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, na miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kujalia usiku kuwa ni vazi sahihi. Hata kama hauna nguo ama nguo yako ni chafu, na hata kutambua usiku utatoka mchana, pengine nguo huwezi kutoka nao chafu, nguo imeraruka raruka, nguo ya kujepa, lakini usiku utafanya nini? Utavaa, yua kuna mwenye kuniona. Utapishana na mwenye nguo lakini asikutambue, labda katika taa. Lakini utembea barabarani katika giza la kawaida ama mwezi, mtu utakuwa amejepa nguo yake, utavaa, utampita yeye hawezi kutambua. Lakini mchana hata ukiwa mbali. Kwa Mwenyezi Mungu ajalia, waja'alna laila libasa, tukajalia usiku ni kama vazi linawafunika wanadamu wale ambao kwamba wako na dharura za kufanya, ambao kwamba hakuweza kufanya mchana, wanafanya usiku. Usiku unapata pa kulala, ndio utakuta watu wanalala barabarani. Kuna watu miji mingine ukienda watu wanalala barabarani, mtu anatandika boksi analala, lakini hiyo ni usiku tu. Mchana hawezi kulala sababu ajua watu hupita, magari hupita, mpaka usiku ndio yake boksi lake, sababu ja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, na tukajalia usiku na kutafutia maisha mchana. Waja'alna an-nahara, tukajalia mchana maasha ni muda wa kutafuta maisha, kwenda kufanya kazi, kwenda kufanya kibarua, kwenda kufanya kibahasha, kufanya hichi ili uweze kupata maisha. Usiku ni wakati wa kupumzika. Lakini kinyume, leo kuna watu ama baadhi ya miji usiku ndio mchana na mchana ndio usiku. Kazi zao watu huamka usiku kufanya kazi, kisha kufika saa 2 saa 3 ile watu ndio ingia kazini. Lakini Mwenyezi Mungu taratibu wa maisha ameweka usiku ni wa kupumzika, mchana ndio wa kufanya kazi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wabanaina fawqakum sab'an shidada. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha nguvu zake na uwezo wake kwa kuregesha maiti, kumregesha aliyekufa, kuregesha mfupa ambao kwamba umetakalika ni kitu rahisi kuliko haya ambayo kwamba anayaeleza. Mwenyezi Mungu asema wabanaina fawqakum sab'an shidada, nikaumba juu lenu mbingu saba, mbingu ambazo kwamba ziko na nguvu, mbingu ambazo kwamba ziko imara. Mwenyezi Mungu asema kwamba amejenga mbingu bighairi amadin tarawunaha, pasina nguzo ambazo kwamba mnaziona. Huu msikiti tu, dari lake limeshikwa na kuta nne kwanza, kisha katikati kumetiwa nini? Viguzo wa kuzuia nini dari lisianguke. Na ni kijisikiti kidogo tu. Je, mbingu ambayo kwamba ni mbingu wewe kila unapoangalia waiona bado yaenda, haifiki mwisho. Ilikuwa taka nawe na nguzo ngapi? Maelfu ya nguzo ndio iziwie mbingu zifanye nini? Isianguke. Lakini Mwenyezi Mungu asema ameumba mbingu bighairi amadin, pasina kiguzo wala nini, hakuna chochote. Mwenyezi Mungu ameziweka tu kwa uwezo wake. Ndio akasema wabanaina, na tukajenga fauqakum, juu lenu, sab'an shidada, mbingu zenye nguvu. Na mbingu hizo si kwamba zimejengwa zimewekwa tu. Juu ya kila mbingu kuna malaika, kuna vitu kadhaa, kama tunavyosoma katika kisa cha Isra na Mi'raj. Mtume alipoenda katika mbingu ya kwanza akabisha, akafanya nini? Akafunguliwa, akaenda kama Nabii Allah Adam, kuna na malaika hapa. Akaenda mbingu ya pili, kila mbingu anaoenda kuna malaika, kuna vitu vyake ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipanga. Kwa hiyo si mbingu kwamba zimewekwa tu ni shwa, ni mbingu na zina watu na zina kazi na hazina nguzo yoyote ambayo kwamba inaizuia. Na hakuna hata siku moja utasikia mbingu imepasuka itakwenda kuzibwa. Umeshawahi kusikia mbingu imefanya kreki, mbingu imepasuka, mbingu imetoka ufa? Hakuna. Sababu ni uumbaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Waja'alna sirajan, na tukajalia katika mbingu sirajan, kuna taa, wahaja, na kuna mwangaza. Asema mwenye kitabu tafsiri ya sirajan, yani ash-shamsu al-muniru ala jami'i al-alam, tukajalia katika mbingu kuna sirajan ambapo kwamba ni jua, ni taa. Hata kama uko chumbani sahihi, ukiingia chumbani lazima usiku washe taa, hata kama kuna mwezi mpaka uwashe taa. Lakini mtana tuwasha taa, hata kama uko chumbani mtana huwashi taa. Sababu Mwenyezi Mungu anasema ja'alna sirajan wahaja, tukajalia taa ambapo kwamba ni jua yenye mwangaza wa kutosha, ina yatawahaju dhauha li ahli al-ardhi kullihim, inatosheleza ule mwangaza wake katika ardhi yote. Kila pahala ambapo kwamba kuna jua, jua latosha mwangaza wake. Wa anzalna, na tukateremsha, minal mu'sirati, kama na mawingu, ma'an thajjaja, maji yenye kububujika, maji yenye kuendelea, maji ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kuleta rahma katika ardhi na kuleta mimea. Qala Mujahid wa Qatada wa Rabi' ibn Anas thajjaja munsiban, wa qala Thawri mutatabi'an. Tafsiri yake thajjaja ni maji yenye kufuatana, mvua inakuja tone moja baada ya tone lingine. Hata ikinyesha masaa 24 yale matone hayashikani, tofauti yanakuwa makubwa yanakuwa madogo, lakini haliwezi tone moja likishuka likaja spidi mpaka likadara tone mwandani wake, linakuja tone tone baada ya tone, tone baada ya tone. Mwenyezi Mungu anasema anzalna, tukateremsha minal mu'sirat. Al mu'sirat ni mawingu ambayo kwamba yanabeba mvua. Maan, tukakamua katika mu'sirati maan thajjaja, maji ambayo kwamba ni yenye kutiririka matone matone ama yenye kububujika. Linukhrija bihi, ili tupate kutoa kwa matone hayo, habban, tembe za kula za wanadamu, wanabata na mimea. Hubub kama tunavyosoma katika fiqh ni za kula ambazo kwamba zinafaa kutolewa zaka, mfano mtee, maharage, zile za kula ambazo kwamba zinaweza kukaa zaidi ya mwaka, ambazo kwamba zinatumika chakula cha mwanadamu, ndio habban. Wanabatan, na mimea kawaida, nyasi nini ambazo kwamba zinatumika kwa wanyama. Wa jannatin, na vile vile mvua yenye kuleta mabustani alfafa, ambapo kwamba yametatiana miti yake. Huwa kuna chaka, hakuna green hata moya, lakini ikinyesha mvua baada ya siku mbili tatu tayari kumestawi green, miti yamemea vizuri, kumeshikana miti, kila sampuli ya miti kwa baraka ya mvua ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha. Yote haya ni kuonesha nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji yanayotoka mbinguni yako na ladha ngapi? Moja peke yake, ndio? Ama kuna tone hili ukilinoa lina ladha yake, tone hili ukilinoa lina ladha yake, yote ladha yake ni moja. Lakini ikimea ikishuka mahali humea miti sampuli ngapi? Ikamea mahembe, mahembe yenyewe kuna embe ngowe, kuna embe dodo, kuna embe punda, kila moja na ladha yake. Kuna mahembe, kuna mananasi, kuna machungwa, kuna ndimu, kuna pilipili, kuna kila sampuli ya vitu. Na yote haya yananyeshelezwa na maji moja na ardhi yake ni moja, kuonesha nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo kama hunu wa kuumba mbingu, wa kuumba ardhi, wa kuumba majabali, wa kuumba wanadamu, wa kuleta mvua, wa kutoa miti, wa kutoa mimea. Mwenyezi Mungu kama huyu ndio mwenye kuweza kuwaregesha mwanadamu baada ya kuwa amekufa, kitu ambacho kwamba kimekuwa kimetakalika, kama alivyouliza man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameyafanya yote, basi hawezi kushindwa kumregesha mwanadamu baada ya kufa kwake. Inshallah mpaka leo hapa tutakoma aya 16 ambazo kwamba ndio aya za mwanzo lilielezea masala ya bathi pamoja na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutilia mkazo kwa bathi ni kazi rahisi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukija tutaendelea Na aya ambazo kwamba zaendelea. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.